Pata kura 33 mwaka 2020 mbele ya wagombea 53, kwa maana kwamba nilipata fundisho, yani maana kwamba CCM walinifundisha kwamba hujashirikiana na sisi vizuri bado, lakini hujajifunza vizuri kuhusiana na mambo ya Chama cha Mapinduzi vizuri, kwa maana kwamba kuna tukupe nafasi ufanye kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ujue sheria, kanuni, lakini na taratibu ya Chama cha Mapinduzi, lakini ujue namna ya kushirikiana na wananchi, kwa maana kwamba nikapata fundisho, nikajifunza kwa wenzangu ambao walishinda, nikajiuliza hivi kwa nini wao walishinda, nikapata majibu, kisha nikafanyia kazi, nikajua kumbe napaswa kufanya A, kufanya B, kufanya C. Sasa mimi nilikaa kwenye mstari ule ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanataka na wananchi wa Tabora wanapenda, kwa maana kwamba nikajikuta sasa kile wanachokitaka wana Tabora nikakipatia barabara, kiasi kwamba ndio maana sasa wakaniambia kwa baada ya kujifunza haya na kukaa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kufanya ulioyafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, sasa tunakupa ridhaa na wewe ukaipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kama endapo viongozi na vikao vya chama vya juu vitaridhia. Mchakato wetu katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge kwa tiketi ya CCM umeenda vizuri, umekuwa ni wa amani. Tumeshirikiana vizuri kuanzia mwanzo mpaka hivi tamati, ambapo kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ameshapatikana mshindi, lakini hatuwezi kusema kwamba huyo ndo mbunge wa Tabora mjini, hapana, kwa sababu hapo ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye kwa kupitia vikao mbalimbali ndio vitateua sasa ni nani atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kati ya wale ambao tumegombea nafasi hiyo tulikuwa sita, na bahati nzuri sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee nimeibuka kwa mshindi kwa kura 6,612 na nikifuatiwa na rafiki yangu wa karibu kwa kura 395. Kwa kweli mimi nasikia faraja sana kwa sababu kura 6,000 anayefuatia na kura 300 kwa kweli ni jambo kubwa, lakini sifurahii sana kwa sababu hapo nakuwa na jambo ambalo linaingia kwenye moyo wangu kwamba wana Tabora wamenipa deni kubwa, kwa maana kwamba kama nitachaguliwa au nitateuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ni dhahiri kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nakitendea haki chama changu, lakini na hata baada ya pale kama Mungu akinisaidia pia nikaendelea kushinda, kwa kweli nayo sababu ya msingi kabisa kuwatumikia wana Tabora kwa nguvu zangu zote, kwa juhudi kuhakikisha kwamba lile deni ambalo wamenipa basi angalau wanafaidi kile walichokuwa nadhani kinapatikana ndani yangu. Lakini kimsingi kwa namna ya pekee kabisa niwashukuru wana Tabora wote na wana CCM kwa ujumla wake, kwa maana kwamba walichonitendea kimsingi wamenitendea haki, na nimejifunza jambo moja kwamba kumbe ukipanda wema utalipwa wema, sababu kwa kura zote hizi ni imani kubwa kwa wana Tabora kwamba nimewatendea mengi sana, lakini tumeshirikiana katika mambo mengi sana ya kijamii. Lakini nikiwa kama mkazi wa Tabora nimeishi nao vizuri, na ndio maana wakaona ni kijana ambaye anaweza kwenda kuwatumikia. Kwa hiyo maana kwamba najisikia faraja sana kuwatumikia wana Tabora kwa sababu natambua kwamba Tabora inatakiwa ifanyiwe nini, natambua hilo na ni wajibu kwamba niwe kiunganishi kizuri sana kati ya wananchi na serikali na kuhakikisha kwamba tunaletea Tabora maendeleo kwa kasi kubwa. Nipende kuendelea kushukuru zaidi chama changu kwa jinsi ambavyo kinatulea sisi kama wanachama wake, lakini pia kinavyotendea haki kwa kuteua majina, lakini na mchakato ulivyokwenda unaenda katika standard ambazo zinaridhisha, lakini uchaguzi uko huru na ni wa haki, kwa maana kwamba kila kitu kinakuwa hadharani. Hakuna mtu anaweza hata siku moja akalalamika kwamba ameonewa, kwa maana kwamba ulichokipata ndio stahiki yako kulingana na kile ulichokitenda ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwa wananchi wa Tabora kwa ujumla wake. Sasa labda nitumie nafasi hii pia kushukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya taifa. Kwa kweli wanapokiendesha chama kwa kweli wanastahili pongezi kubwa.
Sana. Naendelea kuwapongeza na nitawapongeza zaidi. Asante.